Moja, nataka nifahamu haya, hizi njama zote ambazo mwenyekiti wa ACT Wazalendo na mgombea wa Zanzibar umezitoa, je, umeshazipeleka katika vyombo husika vya Zanzibar, yaani ZEC, jeshi la polisi na kote, yani uliko tueleza kwamba umelalamikia, na je, wametoa majibu gani baada ya kuwapelekea official?
Asante.
Naam.
Upande wako watatu hao, tumechukua watatu.
Haya. Kwanza niwashukuru wote watatu ambao wameuliza masuala mazuri ya msingi. Nianze na ndugu Msuya, anasema kwamba kila mwaka wa uchaguzi tunataja hizi dhulma zilizofanywa, lakini mambo yanaendelea vile vile. Je, mwaka huu tuna jambo gani tofauti? Nasema siku zote tumekuwa tukitahadharisha kwa kudhani kwamba wenzetu ni waungwana, kwamba wenzetu atatia maanani tunayozungumza. Na siku zote mimi ndio niseme nilikuwa nawazuia watu wasiingie barabarani. Nyote mnajua mwaka huu simzuii mtu, mwaka huu simzuii mtu. Atakayeamua kufanya lolote kutetea haki yake simzuii. Kwa hivyo ngojeni muziki tarehe 27 mwezi 28 tutauona. Na la pili ni suala la ndugu yangu Bernard Membe. Ndugu waandishi wa habari, mimi kwa kweli niseme nasikitika sana kwa aliyozungumza ndugu yangu Membe jana. Ndugu waandishi, chama chetu cha ACT Wazalendo kupitia mkutano mkuu wa taifa tuliamua kwamba tunataka mabadiliko katika nchi yetu, na kama vyama makini havitashirikiana itakuwa ni vigumu kuiondoa CCM. Kwa hivyo mkutano mkuu wa taifa ukatoa madaraka kwa halmashauri kuu, kamati kuu na kamati ya uongozi kuhakikisha kwamba ACT inafanya kila juhudi ili kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wenzetu katika vyama ambavyo ni makini. Na niwaambieni, ndugu Membe alipokuja kwenye chama chetu tulimwambia mapema kabisa, tulimwambia kabisa kabisa kwamba maamuzi ya mkutano mkuu ni kwamba tushirikiane na vyama vingine. Je, mwenzetu, tunachukua nafasi hii, tukiamua kushirikiana na vyama vingine utakubali? Akasema naam, nitakubali. Sasa ndugu Membe asema ataendelea na kampeni. Hebu niambieni kwenye ukweli, mmeona kampeni ya Membe nyinyi? Mmeona nyinyi kampeni ya Membe? Mmeiona? Niambieni kweli. Sasa naambieni kwamba baada ya kuona kwamba kampeni zimekwenda kwa takriban wiki moja na nusu, hatuoni kampeni zetu zimesuasua, na kwa kweli zimesuasua tangu wakati wa kutafuta wadhamini wa mgombea urais. Tukakutana kama viongozi, tulikutana tukashauriana, na Membe akiwepo. Membe alikuwepo, yeye ni mjumbe wa kamati ya uongozi kwa sababu ni mshauri mkuu wa chama, alikuwepo. Tukashauriana kusema hivyo hivyo kwamba jamani, kampeni zetu mgombea wetu haonekani, yaani ni afadhali mzee wa ubwabwa anaonekana kuliko mgombea wetu. Kushauriana na Membe yupo, na Membe Akatoa tarehe mwenyewe, akasema ikifika tarehe fulani kama sianza kampeni basi ni afadhali nakubali kumuunga mkono Lissu. Ya mwenyewe tumeunga nani? Lissu. Kwa hivyo kamati ya uongozi kwa kauli moja including Membe kwa kubaliana tumeunga mkono nani? Lissu. Sasa alilosema kiongozi wa chama, nataka niwaambie kiongozi wa chama ndio msemaji mkuu wa chama. Kiongozi mkuu wa chama ndugu Zitto Kabwe hakusema matashi yake, kazungumzia maamuzi ya chama katika kikao halali cha chama. Nasikitisha leo mjumbe wa kamati hiyo hiyo leo anakuja kukana hilo. Nasikitika sana. Ana dhamira gani? Ana dhamira gani? Kwa hivyo mimi kama ndo mwenyekiti wa chama, na moja katika majukumu yangu ni kusimamia maamuzi ya vikao vya chama. Mimi ni mwenyekiti wa mkutano mkuu wa chama, mimi ni mwenyekiti wa halmashauri kuu ya chama, mimi ni mwenyekiti wa kamati kuu na kamati ya uongozi. Kwa hivyo maamuzi yanatolewa na vikao hivyo, jukumu la kuonesha kwamba yanatekelezwa ni mimi. Kwa hivyo kikao cha juu kabisa kishaongoza kwamba tushirikiane na wenzetu, tushirikiane na wenzetu. Sasa mimi ni lazima nisimamie, na tukasema tumwangalie katika vyama ambavyo tunashirikiana navyo, vile ambavyo ni makini, mgombea yupi anaonekana atamshinda Magufuli. Hebu niambie, katika wagombea wote waliopo, kama mtakuwa fair, nani mwenye uwezekano wa kumshinda Magufuli? Ni Lissu. Ni Lissu. Tuwa kweli kwa nafsi zetu. Kwa hivyo nasema alilosema ndugu Zitto si lake, nililosema mimi si langu, ni maamuzi rasmi ya chama. Na mimi niwaombe wanachama wenzangu kwamba haya ni maamuzi halali na lazima tufikirie discipline, nidhamu, kwamba moja katika wajibu wa mwanachama ni kuheshimu maamuzi halali ya vikao halali ya chama. Kwa hivyo naomba wanachama wote wa ACT, sio kwamba hatumpendi Membe, lakini kashindwa. Mimi na mchallenge afanye hizo kampeni zake, tuone. Tuone. Tuone hizo kampeni zake ziko. Basi nia yake ni kuwachanganya Watanzania tu, lakini msimamo wa ACT Wazalendo ni kwamba mgombea anaelekea kushinda ni ndugu Tundu Lissu. Na mimi jana nilikuwa naye Moshi katika mkutano mkubwa sana, mkutano mkubwa sana Moshi, na nikasema wazi wazi kwamba namuunga mkono Tundu Lissu, na naomba wafuasi wetu wote wamuunge mkono Tundu Lissu. Tunajua tunasubiri barua kutoka kwa msajili, kwa sababu msajili ndio kawaida yake. Hapa Mrema alitangaza kumuunga mkono Magufuli, kimya. Cheyo akatangaza anamuunga mkono Magufuli, kimya. Mimi niliposema Pemba kule kwamba anaelekea ni Tundu Lissu, barua tayari kwamba nyinyi mnakwenda kinyume na sheria, mbona hawa wengine, mbona hamfanyi chochote kwa wengine hawa? Ndio akatoa kauli msajili kwamba anawataka nao Mrema na Cheo afute kauli zao. Mrema nasikia kafuta, lakini Cheo akasema sifuti. Ni hapo hapo. Kafanya nini msajili? Juzi tuko Pemba litia mgombea urais wa chama cha Chauma cha mzee Ubwabwa alitangaza pale yeye ndio mgombea urais, ni makamu mwenyekiti wa chama hicho kwa wana Zanzibar na ni mgombea urais wa Zanzibar. Akatangaza rasmi kwamba anamuunga mkono.